Unajua nimekutana na waandishi hapa hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Eh, ndio hivyo.
Au ulipokuja wewe pale ilikuwa ngumu kukusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe.
Aha, unajua nataka kuuliza, nitauliza huko.
Haujambo Hamisa.
Nitauliza humo ndani. Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Kotek kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu mimi niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Kotek sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Kotek ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Kotek, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na tutumie bidhaa kutoka Kotek.
Labda.
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio wewe?
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu.
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hiyo?
I don't think it is. Okay, so sidhani kama kuna mishikano kama wanavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Hamisa, unahisi labda mashabiki wanapaswa kutambua kwamba kumsapoti mtu au kuwa karibu na mtu kama vile ambavyo upo na Aziz Ki, inawezekana kwa kuna urafiki tu wa kawaida, sio lazima iwe mahusiano. Waaminishe hilo.
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume, na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Kotek, pengine pia ungethibitisha kwa kama moja kati ya wasanii wa kike warembo na wanawakilisha hii nchi, ni sahihi kwamba kuwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini, wabaki kwa yani mkataba ukiisha nyinyi bana hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mimi najuana na watu wengi tu na huwaga ninajumuika na watu wengi tu. So whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
Next question itakuwa kuhusu mambo ya product.
Sawa sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani kwa jumla jiko nini nini blender na vitu
Bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake. Boss, tupe price range. Nadhani nataka kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yote anaweza kuafford. Kwa hiyo ukija Codetech hata una shilingi 5,000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa. Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo nikukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana. Vile vile Codetech tumesambaa nchi nzima. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko Kahama, Makambako, wapi yuko kote anaweza kukipata kifaa cha Codetech kwa sababu tupo nchi nzima. Kwa hiyo vifaa vyetu ni bora sana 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 kwa sababu pia vina warranty. Kwa hiyo mteja anaponunua kifaa kutoka Codetech tunamhakikishia usalama wa bidhaa yake kwamba ataenda atumie, lakini ndani ya mwaka mmoja Codetech itakuwa imekiangalia hicho kifaa kwa ukaribu kabisa. Kitakapopata tatizo lolote, sisi tunamfanyia service muda wote wa mwaka mmoja. Kwa hiyo leo tuko hapa mbele yenu wote. Tunaongeza mwanafamilia mpya kwenye familia yetu ya Codetech ambaye ni Miss Hamisa. Tunapenda kumtambulisha kwenu nyote kuanzia leo. Hamisa ni influencer mpya wa brand ya Codetech. Atashirikiana na familia ya Codetech kuipush Codetech kwenda mbele. Tuendelee kuwahudumia Watanzania. Isiishie tu kwenye hii miaka 17 ambayo tupo nchini tukiwahudumia, iwe miaka mingi zaidi tukiwahudumia Watanzania kwa bidhaa bora kabisa ambayo ni brand ya Kitanzania Codetech.